Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Kamati ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 64, Young Africans ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba. Mechi ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi bilioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 23 mwaka huu. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 21 hadi 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Mchezaji wa timu ya Young Africans Stephane Aziz Ki na Clatous Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa mchezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hila kwa kusubiri nje ya uwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israel Suma, Kaisi Mwasongwe, Sud almaarufu kama Tol na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla ya walinzi wa uwanjani hawajaingia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongeo, yaani video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia kuelekea vyumba vya kuvalia. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.